Kutokea Kigamboni, mji mwema, katika Pamoja na Mama Cup, Dokii aliyeweza kulianzisha ili wazo, tunataka tufahamu alifikiria nini, ilikuwaje? Leo ilikuwa ni ndo grand finale, watu wameondoka na bodaboda. Wazo lilikuja, lilikuwa ni nini hasa?
Wazo lilikuwa la my son ambaye ndo alinipa. Akaniambia, mama, wewe ni mwanaharakati sana. Napenda sana ku support government. Napenda kusupport Chama Mapinduzi CCM. Unapenda kusupport sana Yanga. Lakini mimi naona kabisa una engo yako unaweza ukapenya. Our grandma, yani anamuitaga grandma Mama Samia, hana mtu wa kumsemea katika sekta ya michezo. Hata wizara yenyewe kama wizara haina watu wa kuwasemea kwa yale aliyoahidi mheshimiwa na anavyoyafanya. Kwa hiyo ndo akaniambia hilo wazo, nikaona liko imekaa poa. Lakini baadaye na mimi kama mtu mzima nikaanza kulijazia nyama. Kwa hiyo nikasema kwa nini sisi DOKII Cup? Akasema a DOKII Cup utaanzisha yako. Anzisha Pamoja na Mama Cup. Basi kwa hiyo na mimi nikajazia jazia, nikaona kuna mambo mengi. Kwa hiyo hii Pamoja na Mama Cup ndio ilipozaliwa hapo. Akanipa kazi kubwa sana ya kuifanya. Yani it wasn't easy. Kwa hiyo nikaanza kupambana, mimi sijui mambo yote haya ya kuandaa ligi. Kwanza kuandika proposal, kamtafuta Kandoro jamaa mmoja, kaniandikia proposal takatifu sana. Nilipeleka zaidi ya kampuni 72 au 75 in Tanzania. Yes, lakini changamoto nilizipata nyingi. Na lile linoa langu mpaka likaharibika nini? Likaharibika gearbox kwa kuzurura kwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kufanya hii kitu. Baadaye nikakumbana tu na disappointment, nikasema hapana. Nikarudi tena nyuma nikasema I can. Nikapatana na washikaji wasanii wa Kigamboni, nikawaambia wazo langu na nilikuwa nataka kufungua DOKII Spare Part. Nilipomaliza kufungua DOKII Spare Part ndo tukahamba sasa na hii idea, so let's go, we can do it. Ndo sasa tukaanza pale sasa kidogo kidogo, yani nilifikia hatua washikaji ni wadogo kwenye sanaa, ni wadogo hata kimaisha nimewazidi, lakini walikuwa wako tayari kuchangia hata kwa 5,000 yao, ili mradi nipate mafuta niende kwa sponsor. Siku sina hela, kwa sababu ilifikia hatua mpaka duka lile pale la spare linakuwa leupe, dogo anaanza complain, duka uleti total, si oil zimeisha, si sprocket zimeisha, si chain, si single chain zimeisha.
Inakuwaje?
Naambia you are the one who told me to do this, so I'm doing this. You think me pesa ndapata wapi? Yani alikuwa ajua ni easy easy. So unaenda kuweza kumuona fulani fulani, yani wale mabeste zangu wa makampuni makubwa, yani anawataja wale mabillionaires. Nikamwambia it's not easy the way you think. It's very difficult and it's hard. I was trying, nimejaribu lakini sio rahisi.
Sasa
Kwa hiyo sasa tukaanza kupambana. Ndio matokeo yake tuka
tunaona sasa tuko Kigamboni, watu wamekuwa na mwitikio katika hii Pamoja Mama Cup. Future yako nini, malengo? Tutarajie kuiona wapi tena Pamoja Mama Cup?
Okay, kwanza Pamoja na Mama Cup, wai imekuja Pamoja na Mama Cup katika kuzunga juhudi za Mheshimiwa Rais anavyopiga mwingi kwenye sekta ya michezo, na pia kutoa kwenye michezo ni afya, kuleta michezo ni ajira kwa vijana, michezo ni business, is a enterprise, money, na pia kuongeza hamasa kwenye soka letu la Tanzania kwa sababu limelala sana, limedolola. Kwa hiyo inabidi tuiboost na kuiongezea nguvu Wizara ya Michezo chini ya uongozi wake Mheshimiwa wetu Waziri wa Utamaduni na Michezo Mohamed Mchengerwa. Yes, that is a man. Na the other one wanasema vision, my vision is kwenda wilaya tu wilaya, sio kuishia wilaya hii. Tumetoka wilaya ya Kigamboni, tunaenda wilaya ya Ruangwa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilienda kufungua kule kwenye launching ya Majaliwa Stadium, nikapata baadhi ya watu, Brother Kimbi na Mparuka, nikawaelezea hili wazo, wakaniambia Di, njoo, it's a good idea, come, then we'll support you. Kwa hiyo next stage tunaenda huko kwa waziri mkuu, kutoka hapo tunaenda kwa waziri mwenye dhamana ya sanaa yake kwa Mchengerwa huko Rufiji, tunaenda huko. Kingine, wachezaji wanaopatikana kwenye hili, kwa sababu hapa wasio wanakuja tu wanafurahi, na waita watu wanakuja kufanya scout.
La kumalizia, una lipi la kutuambia?
Hapa kuna wachezaji watano washapata timu kubwa kwenda kufanya trial na wengine wamepita wawili. Yes, wanasubiria tu nini. Na baada ya hapo ni kwamba kuwa na academy yangu, kwa maana wale nitakaopata wote wilaya tu wilaya nitakuwa nawapeleka kwenye timu kufanya nini, kufanya trial. Na baada ya hapo mimi nitakuwa agent wao, na eka kama 50 Bagamoyo, nimetenga 25. Nimeandaa madarasa 12. Naenda kujenga academy, yani academy ikishaisha, kwa hiyo watakuwa wanatoka huko wanafikia hapa. Then tukishazunguka wilaya tu wilaya, kila mkoa tutafanya mashindano ya kitaifa hapa uwanja wa Bibi. Kila mkoa itatoa timu inakuja kuwakilisha mkoa wake hapa. Siku hiyo I wish Mungu akipenda Mama Samia Suluhu Hassan aje kuniona binti wa kike ninavyopambana katika sekta hii. Sio rahisi mwanamke kusimama katika sekta nilosimama mimi. Mimi naweza nikajiita ni mwanamke na nusu. And I thank God.
Mwanamke shupavu, mwanamke mpambanaji.
Shupavu ni lefty.
Mashabiki wa Yanga wanahitaji wasikie neno lolote kutoka kwako wewe kama shabiki wa Yanga kesho kwa Sudani.
Kesho lazima, kwa sababu wao wanasema kwamba hatuwezi kupindua meza kibabe. Sisi wao wanakaa kwenye nini? Kwenye mabusati. Sisi tunaenda kuchana mkeka mpaka mabusati. Wanasema ni vile mare wao wanaongea lugha ya dua, si ndio? Hatuwawezi. Wao wanaongea lugha ya dua, sisi tunaongea lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa maana kesho sisi tutapita iwe na isiwe. Yaani madhe afe konda afedere, lazima mzigo ufike.
Yanga anafuzu.
Inasemekana kule hawakalii meza wala viti, wanakalia mikeka. Kwa hiyo ukipindua mkeka unakutana na vumbi, unalikalia vumbi.
Vumbi tushazoea, unapiga maji. Nini vumbi tumekalisha vumbi la mkongo, itakuwa vumbi la kawaida la uchafu. Yeah, okay, ita vumbi sisi tunamwaga mvua ya maji.
Waache.
Yes, tunatuliza. Kwa hiyo ni kwamba kesho I wish you all the best to my club, kwamba tunaenda kupata ushindi, tunaenda kuwashangaza wachawi, wanga, wazushi, wanafiki, wazandiki, visebengo, vinguchiro. Yes, tunaenda kuwashangaza kesho.
Mnyama lakini kafuzu yeye.
Sasa kama kafuzi na sisi subiri, kwani nani kasema tujafuzi?
Mna lipi la kujifunza kutoka kwa Simba?
Tujifunze kuhusu nini? Wao ndio wajifunze, sisi tulifanya uwekezaji na kusajili vizuri.
Wanasema mna muda mrefu hamjawahi kufuzu hatua ya makundi.
Wanasema wao ilikuwa itabaki kuwa historia. Let's just tufute ile history, tuandike the new history. Yes.
Okay, sawa, la mwisho. La mwisho lolote labda kwa kuambia watu wa Kigamboni ambao wanakutazama sasa hivi.
Iseni sawa, watu wa Kigamboni asanteni sana, ni sawa kushukuru pia
Imejaa sana leo.
meya, naibu meya, namshukuru mkurugenzi alitupa support kubwa sana wa wilaya ya Kigamboni pamoja na mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi much respect. Yes, kwa sababu
Rich Mavoko tujamuona leo hapa.
yeah, I don't know, kwa sababu nilimuinvite kama mdogo wangu lakini hajakuja. Siwezi kutetea katika hilo wala kufunika katika hilo. Sijui kwa nini hajakuja.
Na kwa upande wa chini
Kuna msanii yote amekudisappoint labda ulimwalika hajatokea leo?
Wote nilioalika wamedisappoint, hawajakam. Na hiyo hata safari yangu mwanzo, ndio maana unaniona leo napigana mwenyewe. Na siku ya tano mpaka nilipelekwa hospitali, kichwa kilikuwa hakifanyi kazi. Nalala na meza vidonge, naamka kwa vidonge. Nilivyokuwa na wazo hili naita wasanii wenzangu, nikawaambia baada ya kuona picha ya mama wakajua there is a money here, mzigo.
inakukata,
Baadaye naambia hakuna mzigo, tunaanza wenyewe done mpaka tufike mbele. Wakanikimbia, wakaniacha mimi na hawa vijana ambao kamati niliobaki nao wa Kigamboni, na nimefanikiwa.
Na umefanikiwa.
Kwa hiyo walinidisappoint nilivyoanza, hata hao wengine nimewaalika wote lakini hawajakam. So me, I don't care, I don't mind. Ninge mind kwamba kijiji kisingefurika. Ni mafuriko zaidi ya mafuriko, so I don't mind them.
Una
Let me appreciate for myself.
lipi la kuambia?
I've got nothing to say to them. Wacha waendelee na maisha yao na sanaa yao, na mimi naendelea na uwanamke wangu shupavu. I feel proud of myself.
Kwa kuongezea tu hapo, Vida ameuliza kwamba kuna namna yote na kukata labda.
Nini?
Vida ameuliza pale.
yani inakukata kwa kiasi gani kwamba watu umewaalika alafu the end of the day kwamba hawatokei kwenye tukio lako, inakukata kwa kiasi gani?
Kwa mimi no, yani najiona kwamba mimi ni shupavu zaidi za yao. Kwa sababu mtu kama umenialika haujatoa hata taarifa, labda hauji umepata shida. Yani kuanzia hao wasanii wenzangu mpaka mdogo wangu mimi, Mavoko, Tin White,
Hajatokea. Jamani.
Familia, damu zako,
familia, damu zangu asijatokea.
Umemtetea tangia WCB. Kweli.
neno moja tu kwa Mavoko anakutazama.
Mwambie neno moja.
No, I've got nothing to say to him. I wish you all the best, Mavoko.
Kwanza sisi kama Ligae tunajisikia vizuri kwamba ni jambo ambalo limetuleta pamoja na jamii yetu ya Kigamboni, kwa sababu lengo kuu haya mashindano, lengo lake kuu ni kuleta watu pamoja. Hakuna lengo tofauti na hilo. Tumeletwa pamoja, wote tumefurahi, wote tumeshiriki, kila mshindi na level yake amepata zawadi yake na anavyostahili. Lakini pia kikubwa ni kutoa pongezi kwa dada yetu Dokii, sio jambo dogo kama mnavyojua, sio jambo dogo kabisa. Ni mtu ambaye ni jinsia tofauti na sisi, lakini amejaribu na amefanya na limekamilika. Hiyo ikatupelekea sisi kama Ligae Hardware Company Limited tumetoa zawadi ambayo itamwezesha yeye kuyaendesha haya mashindano mkoa tofauti na huu, wilaya tofauti na hii ya Kigamboni. Ndio lengo la sisi kutoa ile zawadi. Sisi jambo lolote ambalo lina maslahi katika jamii, wanasema mfanyabiashara yote anafanya kazi, ukifanya mafanikio unayapata, rudisha kwa jamii yako. Ndio lengo kuu la Ligae. Kwa hiyo mashindano yoyote watakaotualika sisi katika mashindano yoyote, tutakuja na tutadhamini. Lengo kuu ni kukuza jina letu la Ligae Hardware Company Limited, lakini pia kurudisha fadhila kwa jamii zetu, na kwa sababu kama hivi leo tumefanya na Dokii, wapo vijana hapo wameonekana kwa ubora wao katika uchezaji wa mpira. Kesho kesho kutwa usije kushangaa mtu kachukuliwa, lakini imetokea nini Pamoja na Mama Cup. Kwa hiyo tunapodhamini, hatudhamini kwamba tunamdhamini Dokii au Pamoja na Mama Cup. Tunatengeneza fursa zingine ambazo ni chanya, zinaweza zikatokea leo, kesho au kesho kutwa.
Kwa hivyo hilo ndo lengo kuu la sisi kudhamini. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza, The Guy Hardware Company Limited tupo tayari kudhamini na tunadhamini na tutaendelea kudhamini.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Na masela.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.